Vifahamu vioja vya wanandoa watarajiwa kuachana siku ya harusi yao kutoka huko nchini India. Baadhi ya ndoa za nchini India ni zaidi ya sinema. Kuna matukio mengi ambayo yamekwisha kuripotiwa kuhusu baadhi ya watu wa nchi hiyo wanavovunja mahusiano yao kwa sababu ambazo zinashangaza sana. Matukio hayo yamekuwa yakitokea wakati wa kufunga ndoa, ambapo biharusi yeye ndiye mwenye mamlaka kusitisha ama kuendelea na ndoa kwa sababu yeye ndiye anayeoa. Kila jamii ya watu wana tamaduni zao, namna ya kuwaunganisha watu wawili wanaopendana, na maanisha mwanamke na mwanaume. Kuna baadhi ya jamii hizo bwana harusi huulizwa maswali machache na biharusi. Ikitokea bwana harusi akayajibu maswali hayo kwa ufasaha, ndipo anapewa ruhusa ya kufunga ndoa. Najua wengi mtasema kuwa huyo biharusi hana upendo au hakumpenda jamaa huyo, mko sahihi. Lakini inasemekana kuwa huo ndio utaratibu ili biharusi ajue anakwenda kuishi na mwanaume wa aina gani. Haya sasa, leo tuangalie visa vya kuvunjika kwa ndoa kwa sababu ya kushangaza huko nchini India. Inasemekana kuwa huko nchini India kuna harusi moja ilivunjika baada ya bwana harusi kushindwa kujibu swali la hisabati aliloulizwa na biharusi. Biharusi alikuwa anajulikana kwa jina la Khushbu na bwana harusi alikuwa anaitwa Omveer. Wawili hao walipendana na kuamua kufunga ndoa, lakini kabla hawajaunganishwa na kuwa mwili mmoja, biharusi alimuuliza mume wake maswali machache na bwana harusi alitakiwa kuyajibu maswali hayo. Biharusi alifanya hivyo kwa sababu inasemekana alikuwa na mashaka juu ya kiwango cha elimu cha mume wake mtarajiwa, japo aliambiwa, lakini alihisi alikuwa amedanganywa. Kulingana na ripoti za Sputnik, tukio hilo lilitokea wilaya ya Uttar Pradesh karibu na mji mkuu wa New Delhi. Nchini India ndoa nyingi hupangwa na familia. Basi bwana, katika harakati za kufunga ndoa hiyo, biharusi ili kudhihirisha kiwango cha elimu cha mume wake mtarajiwa, aliamua kumuuliza swali la kujumlisha. Swali lenyewe aliliuliza hivi: 15 jumlisha 6. Bwana harusi alijibu 17. Hapo ndipo biharusi alipoelewa kwamba alidanganywa. Aliamua kuvunja mipango hiyo ya ndoa na kudai kuwa hawezi kuolewa na mtu ambaye hana elimu. Marafiki na wanafamilia hawakuweza kumshawishi biharusi abadilishe maamuzi yake. Familia ya biharusi ilieleza kuwa familia ya bwana harusi hawakusema chochote kuhusu kiwango cha elimu alichokuwa nacho kijana wao, na walidai kuwa pengine bwana huyo hakwenda shule kabisa. Polisi wa eneo hilo hawakujishughulisha kwa chochote, waliwaacha tu wanafamilia kutatua tatizo hilo. Basi inasemekana kuwa familia hizo zilifikia mwafaka kwamba ndoa baina ya vijana hao haipo na wote walitakiwa kurudisha zawadi na vitu vilivyotolewa. Lakini pia kuna kisa chingine kiliripotiwa mwaka 2015 kuwa biharusi alimwacha bwana harusi walipokuwa wakifunga ndoa, kisa hakuweza kujibu swali la hisabati. Swala hilo liliwaacha wageni waalikwa midomo wazi. Kwa utamaduni wa nchi ya India, mwanamke ndiye ana jukumu la kuoa na kupeleka mahali kwa familia ya mwanaume. Vipo vioja vingi vilivyoripotiwa juu ya kuvunjika kwa mahusiano pindi pale mwanamke na mwanaume wanaelekea kuunganishwa na kuwa mwili mmoja. Kisa kingine pia kilichowahi kuripotiwa ni kile cha biharusi kususia harusi yake baada ya kulazimishwa kucheza hadharani, kitu ambacho hakikubaliki katika jamii yao. Mwanamke hakucheza mbele za watu. Kulitokea mabishano makali ndani ya ukumbi baada ya marafiki wa bwana harusi kumlazimisha biharusi kucheza mbele ya waalikwa. Familia ya biharusi ilipinga kitendo hicho na kusababisha mzozo kati ya pande mbili za familia. Wanandoa hao watarajiwa ndoa yao ilipangwa kufungwa mnamo Disemba 13 mwaka 2020 katika wilaya ya Bareilly ya Uttar Pradesh nchini India. Sherehe ilihairishwa baada ya biharusi kuburuzwa kwa lazima ili acheze. Kutokana na mabishano hayo, wazazi wa biharusi waliamua kumuondoa biharusi eneo hilo na kusema kuwa wamevunjiwa heshima. Hivyo waliamua kurudi nyumbani na kuwaacha waalikwa ukumbini. Baada ya muda mrefu kupita, huku familia zote zikitafuta suluhu ya jambo hilo katika jaribio la mwisho la kunusuru mahusiano yao, ilipofika Disemba 14 mwaka 2020, Familia ya bwana harusi ilijaribu kushawishi familia ya bi harusi ili kupanga tena tarehe ambayo ndoa ya watoto wao itafungwa. Lakini bi harusi alikataa kata kufunga pingu za maisha na kijana huyo kwa kudai kuwa alivunjiwa heshima, hivyo hayupo tayari tena kuingia katika ndoa na mtu ambaye hakumuheshimu. Katika tukio lingine la kushangaza zaidi kutoka huko huko nchini India, inasemekana bi harusi aliamua kumuoa mmoja wa wageni wa harusi yake baada ya bwana harusi kukimbia. Tukio hilo lilitokea katika jimbo la Karnataka nchini humo baada ya bwana harusi kukimbia na kutokomea kusikojulikana. Ndipo familia yake ilipoamua kumtafutia binti yao mchumba miongoni mwa wageni waalikwa. Wanandoa hao watarajiwa ambao walikuwa ndugu walijulikana kama Sindhu na Naveen. Ndoa yao ilipangwa kufungwa mnamo Januari mwaka 2021. Inasemekana kuwa chanzo cha bwana harusi kukimbia ukumbini hapo ni kwamba walibainika wamekwenda kinyume na mila zao kabla ya kufunga ndoa. Ipo sababu nyingine inayoeleza kuwa Naveen alikuwa na mchumba mwingine ambaye alitishia kuwa atajiua endapo Naveen angeamua kufunga ndoa. Mchumba wake huyo alijulikana kama Tumakuru, ambaye alidai kuwa angekunywa sumu mbele ya wageni waalikwa ikiwa Naveen angefunga ndoa na Sindhu. Hapo ndipo Naveen alipoona ni bora akimbie na kumwacha biharusi ukumbini akiwa amevunjika moyo. Familia ya Sindhu haikutaka aibu hiyo iwakumbe, ndipo walipoamua kumtafutia mchumba mwingine binti yao. Baada ya muda mfupi walifanikiwa kumpata mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Chandrappa, ambaye huyu alikuwa anafanya kazi ya ukondakta katika mabasi. Mwanaume huyu alijitolea kumuoa Sindhu endapo familia zote mbili zingekubaliana. Baada ya makubaliano kufanyika kati ya familia ya Chandrappa na Sindhu juu ya ndoa ya watoto wao, hatimaye bwana harusi mpya alibadili mavazi yake na kuvaa vazi la harusi tayari kwa ajili ya kufunga ndoa. Kwa leo tuishie hapa mtazamaji. Usikose kuniandikia maoni yako hapo chini juu ya vioja vya wanandoa hawa kuachana siku ya harusi kutoka huko nchini India. Langu jina naitwa Tausi Khalifa. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.